Tunaelekea mwisho wa mwaka. Tendency ni kwamba tunakuwa na ajali, yani kunakuwa na ile tabia ya kujitokeza ajali za hapa na pale. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu madereva mnakuwa na mategemeo makubwa kutokana na kuongezeka kwa abiria barabarani. Abiria wanakuwa na move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo na ninyi vile vile mnakuwa na mihemko ya kutaka kupata abiria wengi na kusafirisha abiria wengi kwa muda mfupi, na hivyo wakati mwingine natuletea ajali. Tumekuja hapa kufanya operation, lakini operation zetu si tu kwa ajili ya kukamata na kuandika fine, ni pamoja na kuelimishana kama hivi tunavyokutana. Tutakutana barabarani, tutaendelea kuelimishana kwa yale ambayo yanastahili, lakini yale ambayo hayastahili, kwa mfano dereva anaendesha gari hana leseni, nikiwa namaanisha kwamba leseni imeisha muda wake, tutakuchukulia hatua. Dereva anaendesha miendo ya ajabu ajabu. Sisi tuko barabarani, tunaona jinsi mnavyoendesha barabarani, mnavyopinda makona, mnavyo overtake ovyo maeneo hatarishi, mnavyochomekea magari madogo, mnavyolazimisha kuchomekea maroli na miendo ya namna hiyo. Hiyo hairuhusiwi. Mnapita maeneo mbalimbali. Sasa njia zote hizo zina maeneo mengi hatarishi, milima, kona, madaraja, lakini wenzetu mna overtake mpaka kwenye hayo maeneo. Hiyo haitakiwi na hairuhusiwi kabisa, na ni hatari kwa maisha ya wale watu 50, 60 uliowabeba. Madereva msiendeshe.